Naam.
Nimekusikiza vizuri sana. Mimi nilikuwa nataka niulize tu mfano kama mtu kwa miaka 5 alikuwa na mpango wa kupungua uzito na kila mwaka amekuwa anavusha lengo hilo, analivusha au anataka kufanya saving, hilo linakuwa lengo tena?
Ndio kuna swala la kuyafuatilia pamoja na kuyarekebisha kama ulinisikiliza.
Ndio.
Ni kwamba unatakiwa kuliangalia lengo lako kwa jinsi ambavyo ulikuwa umepanga, kwa sababu ujue kwenye malengo tunatofautiana. Kuna mtu anaweza 10 kwamba mimi kuanzia sasa mpaka miaka 10 nitakuwa nimefika sehemu kadhaa. Na pia kwenye mafanikio, tunapoongelea malengo na mafanikio, kuna mafanikio aina mbili. Kuna yale ambayo ni ndani na kuna yale ambayo ni ya nje. Mathalan, kwenye biashara huo hata tu mtu kukupigia simu kukuuliza bidhaa fulani unayo, alafu akaondoka, tayari ni faida. Kwa muuzaji ni faida kwa sababu biashara yake tayari inafahamika kwa mtu mpaka amefika hatua ya kupiga, lakini hajanunua. Ukienda kwenye afya ya biashara hajanunua yule mtu, lakini kwa fakti ya kuangalia mafanikio, huyu mtu tayari biashara imemfikia na tayari imempeleka kwenye hatua ya kutaka kuwa mteja. Kwa hiyo hayo yanaweza kawa kwamba kwa nje ni mwaka wa 5 ndio inaweza likawa lina machuo kufika pale ambapo inategemewa, lakini kwa ndani imeendelea taratibu kufika. So inaweza ikawa mpaka mwaka wa 5 ndio likakamilika. Sasa huenda alikuwa anaweka hisa UTT, mwaka wa 5 ndio anatoa anaenda kufungua hiyo biashara ya vito.
Sawa sawa.